Natengwa pasi nzuri sana, lakini mpira unabatiza mlinda mlango anachelewa, mpira unatoka nje na kwa kona. Wambura anajaribu kuchonganisha ndani kule, mpira ambao anakwenda kupangua, jaribu kuchonganisha ndani kwenda ndani, ndio wanapata bao Biashara. Biashara wanaifanya biashara kipindi cha pili, kazi nzuri ikienda kuifanya kama wanaweza kusonga kwenye hatua inayofuata. Alishindwa kupangua kupeleka mbali ule mpira mlinda mlango, na akaenda kugongwa kichwa Vedastus Masinde, mpira ambao aliupeleka eneo ambalo ilikuwa ngumu pia kwa mlinda mlango kwenda kuondoa. Biashara wanatangulia wakitangulizwa na Vedastus. Unavushwa mpira upande wa pili. Haya, dakika za usiku kabisa za mchezo, anakwenda kuweka uzani sawa Seleman. Dakika za mwisho JKT wanapata pumzi ya uhai. Hajari kuonyeshwa kadi ya njano, yeye anachojari ni kwamba amesawazisha bao. JKT 1 Biashara United 1. Onekana mpira ambao angeanza kucheza nahodha wa Biashara, lakini kikosi cha kina Ramadhani Kabwili, kikosi cha kina Dickson Job, na yeye alikuwa mchezaji wa kile kikosi. Songo Edward jaribu kutenga tena mpira pembeni kabisa. Haya, inamiminwa cross nyingine ndani, mpira mbona haijaisha mpaka ishe. Edward Songo, superstar wa JKT, naweza kusema akibaki hivi Biashara bye bye. Ye mwenyewe Songo alitengeneza akapeleka ule mpira pembeni, kaambiwa tunakuletea hapo hapo sebuleni, akaijaza ndoo. JKT 2 Biashara United 1. Edward.